Haleluya, haleluya, haleluya! Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sawa, natumai Bwana muhifadhi na analinda na ako nanyi hadi wakati huu. Huu buheri wa afya na yote yanakuendea shwari. Kwa majina naitwa Onyango Erick, nimebubujikwa na furaha kushiriki neno la Bwana. Natumai kwamba leo somo ya leo ni mwaliko ya kutafakari, ni mwaliko ya kujitazama, ni mwaliko ya kuangalia maisha yako. Wakati tulikuwa watahiniwa tukifanya mjarabu pengine ya insha, kuna zile kichwa ambazo zilikuwa mada na kuna zile ambazo zilikuwa vibwagizo. Wanaanzisha alafu wanakuachia umalize, wanakupea kichwa alafu wanakuruhusu uendeleze. Kwa hivyo somo ya leo ni somo ambaye inafuata hiyo mkondo. Nataka umalizie. Akija Yesu leo, akija Yesu leo, jimalizie. Akija Yesu leo, atakupata wapi? Atakufanya na atakupata namna gani? Maisha yako yatakuwa namna gani? Akija Yesu leo, akija Yesu leo, nataka uimalizie. Ni kama ile undi ambayo haijajazwa, ni kama blank check, we mwenyewe ujijazie. Akija Yesu leo, akija Yesu leo, akija Yesu leo, tafakari. Akija Yesu wakati huu, hivi sasa ni mida saa 7. Akija wakati huu, akija wakati wa usiku, akija wakati wa mchana, utakuwa namna gani? Utatoka mbio ama utakumbatiwa? Utafurahia ama utakuwa katika hali ya wasiwasi? Akija Yesu leo. Twende moja kwa moja kwa maandiko. Nataka tusome kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 11 na 12. Ufunuo sura 22 mstari ule wa 11 na 12. Biblia inasema, kwa sasa anayetenda mabaya naye aendelee kutenda mabaya, na aliye mchafu aendelee kuwa mchafu. Mwenye kutenda mema na azidi kutenda mema, na aliye mtakatifu azidi kwa kuwa mtakatifu. 12. Sikiza, asema Yesu, naja upesi pamoja na tuzo nitakalompa kila mmoja kufuatia na matendo yake. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Mungu abariki neno lake. Kwa hivyo tunaambiwa ile maisha ambayo tunaishi, Biblia haitukatazi, Biblia haitukani. Ile maovu ambayo unaendelea kutenda, Biblia inakuambia endelea. Ile uchafu unaendelea nalo, endelea. Ile wivu, mauaji, usherati, uizi, ile unaendelea nalo, endelea nayo. Ile biashara ambayo unafanya kisiri, yale mahusiano ambayo unafanya mbadala, zile tabia ambazo uko nazo faragani, Biblia inasema endelea. Yule mtu mchafu endelea, yule mtu muovu endelea, yule mshirikina endelea, yule ambaye anaabudu sanamu aendelee, yule ambaye anatoa nadhiri kwa miungu aendelee, yule ambaye anaabudu shetani aendelee, yule ambaye nilikuwa na aswa zile cyber za pipeline. Watu wengi wanaona video vya ngwati zile za pono mpaka zingine za mashoga. Endelea. Biblia inasema yule mchafu aendelee, yule akutenda mabaya aendelee, na aliye msafi mwema aendelee kutenda mema, na aliye mtakatifu azidi kukuwa mtakatifu, maana Bwana atatenganisha.
Atatenganisha mbuzi na kondoo, atatenganisha mazao mema na magugu. Wakati atakuja, Biblia inasema sikiza, unaitwa kwa mkutano. Bwana anasema sikiza, asema Yesu, naja upesi. Akija Yesu anakuja upesi. Inaweza kuwa mwakani. Kwa nini nasema hivyo? Haiwezi kuja leo, ndio maana Yesu alituambia hakuna ajuaye wakati wake, hata malaika. Kitabu cha Marko 13 mstari ule wa 32 hadi 37. Lakini akatupa vidokezo, akatuambia kwamba wakati neno litakuwa limeenea kila mahali, hapo ndipo atakuja. Kwa hivyo Yesu ako karibu. Kuangalia mitandao ya kijamii, nilikuwa naangalia wanaonifuatilia wengi wao wanatoka Saudi Arabia. Inaonyesha maneno inapenyeza. Kanisa kubwa iko Korea. Ujumbe kwa hivyo natuambia Yesu ako karibu kuja. Akija leo Yesu atakupata namna gani? Nilikuwa nafuatilia ile ripoti ama video ya ile mauaji ya yule alikuwa mbunge wa nani, Charles Ong'ondo Were, vile ilipangwa. Kuna mtu alikaa chini, Biblia inasema endelea, endelea kuwa watoto wenyewe, endelea kuwa wapinzani wako, endelea, endelea. Biblia ikwambia hapana, lakini Yesu anakuja, na anakuja, akuje tu mkono mtupu. Yesu akija, anakuja kuamua, anakuja kama simba wa kabila ya Yuda. Tumemzoea Yesu wa mwana kondoo ambaye unaweza kumchezea, ila wakati wa rehema imeisha. Yesu akija anakuja kuhukumu. Hiyo si wakati wa miujiza. Hata Yesu wakati alifufuka akaishi miaka siku 40 hakutenda miujiza, maana wakati wa miujiza alikuwa ameweka kando. Anakuja kutoa hukumu kwa watu ambao walifanya uamuzi kuishi maisha ovu, kwa watu ambao waliamua kuishi maisha unafiki, kwa wale watu ambao waliamua kuwa walevi, kwa wale watu ambao waliamua kuwa watu ambao ni wezi, kwa watu wasiotii wazazi wao, kwa wale watu wanadharau wengine, kwa wale watu ambao wako na majivuno, kwa wale watu ambao ni mashahidi wa uongo. Nataka nikuambie, akija Yesu, akija Yesu leo itakuwa namna gani? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Anasema anakuja upesi kumpa kila mmoja, uwe askofu atakupa tuzo lako. Ukuwe mtu ambaye anaiba, mbadhirifu wa fedha, ujue ako pale anakutazama. Atakuja kukuzawadi kulingana na matendo yako, kufuatana na matendo yako. Akija Yesu leo utakuwa wapi? Umekuwa unatukana wachungaji wa Mungu, watumishi wa Mungu, umekuwa unawadhihaki, umekuwa umewadharau. Akija Yesu leo utakuwa wapi? Umekuwa wewe ndio mwenye ugomvi, wewe ndio unajua kupiga watu, wewe ndio unajua kutusi watu, wewe ndio unajua kuwekelea watu. Biblia inasema endelea. Akija Yesu utakuwa wapi? Unajua Yesu atakuja kama mwizi. Kitabu cha Yohane 3:3 maandiko inasema atakuja kama mwizi. Mwizi akupi ishara. Mwizi akuambiagi atakuja wakati fulani. Mwizi anakuwa pale wakati ambao hujatarajia. Hivi ndivyo Yesu atakapokuja.
Anaweza kuja leo akupate kwa Airbnb. Anaweza kuja leo akupate kwa lodging. Anaweza kuja leo akupate katika ile utamaduni. Unajua kuna utamaduni ambayo ni ya kutoa dhabihu ya ng'ombe, ya kumwaga damu. Atakuja akupate pale, atakupata pale kwa baa, atakupata wapi? Ama atakupata kwa nyumba yake. Atakuja kama mwizi. Anaweza kuja wakati huu, wakati unasengenyana. Anaweza kuja wakati unajenga deals. Anaweza kuja wakati ambapo unauza mihadarati. Anaweza kuja wakati ambapo unapanga maovu. Akija leo, anakuja upesi. Na unajua kuna dhana kwamba kuna wachungaji ambao wanajiinua, wanasema Mungu alinionyesha atakuja, au ni watapeli au ni waongo. Biblia inatuambia ni Mungu peke yake anajua. Hakuna binadamu ako na hiyo uwezo ya kujua. Na wakati atapokuja itakuwa siri ya uoro, sio uoro atakuambia. Maandiko yanasema itakuwa duniani kote, kila mmoja atamuona, kila mmoja atamuona. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba mwisho wa dunia itaisha wakati kila mmoja atasikia neno, maana kila mmoja atakuwa na ufahamu ya Yesu Kristo. Utamjua ni yule. Itakuwa haja ya Yuda kumbusu. Kila mmoja atajua ni Kristo. Si atu mchungaji ndiye atakuambia, itakuwa dunia kote. Hiyo ufahamu, hata kama hujawahi kanyaga kanisa, utakuwa unamjua mwana wa Mungu. Wakati umetembea kila mahali unapinga Kristo, itakuwa kila mahali. Juzi nimepata mganga fulani anapeana hizi karatasi, nikasema mimi na yeye, nikaenda pale nikamwambia Bwana asifiwe, ananiangalia. Nikamwambia Yesu anakupenda, nako na mipango mema zaidi ya hii kazi unafanya. Huyo mganga kaniangalia, kaniambia mimi ni wa Muhammad. Nikakumbuka Muhammad alisilimisha mapepo na akaambia Waislamu mapepo ni ndugu zenu. Kwa hivyo nikaelewa kazi yake, nikajaribu, lakini nilikuwa nimechelewa kidogo. Ningekuwa na muda ningemchapa neno na neno lingemguza, maana naamini neno inaguza watu, neno inabadilisha maisha ya watu, neno ilibadilisha wachawi kwa Biblia, neno iliokoa wachawi, neno iliokoa waganga. Siku ingine na nimpate tena, najua atakuja mtaa tena, maana kila mtu alikuwa anaogopa baada ya mimi kumwambia mambo ya Kristo, na nikatoa, unajua mimi natembeaga na Biblia, nikatoa Biblia pale, akajua kumeharibika. Nilikuwa ni mchape na hiyo Korani yake, maana najua Korani, najua Biblia, najua mahali Kristo ametajwa, najua vile Mungu Yesu ni Mungu. Wapendwa, unakuwa unafanya kazi ya muovu shetani. Wakati Yesu anakuja, wewe ndio umekuwa unapinga Kristo, wewe ndio unakuwa unasema vile Yesu si Mungu, wewe ndio umekuwa unatuambia Yesu muongo, ule ambaye ni Isa bin Miriam ambaye si Yesu. Wewe unajua vyema si Yesu. Kuna unabii ya Yesu, kuzaliwa kwake, ukoo wake, huduma yake, maisha ya Yesu ilikuwa unabii. Lakini hao Yesu wote ni wale Yesu bandia ambaye Yesu amesema Mathayo 24:4 na 5 kwamba kutakuwa na Yesu wengi. Umekuwa wewe unajiita Yesu, Yesu mwenyewe ametokea. Utasema nini? Utasema nini? Wewe ndio umekuwa unaambia watu waende kwa mganga, Yesu ametokea. Utasema nini? Umwagaji wa damu, utasema nini? Umekuwa unakona watu. Nilikuwa nasikia Kanyari vile anasema Ati mimi mnanicheka na 310. Hiyo pesa yenu nilinunua manyumba, nilinunua, lakini unaishi kwa hukumu. Unaishi kwa hukumu Kanyari, juu ya kufundisha mafunzo potovu. Kitabu cha Galatia 1:8 inasema umelaniwa mtu ambaye anahubiri mafunzo potovu. Unajivunia, laana imekupata. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 32, Biblia inasema watoto wako watachukuliwa waishi na mwanaume mwingine. Zinafanyika, sio ndo laana kwa Biblia? Biblia inasema vyema, atakapokuja Yesu akupata unalaghai watu, akupata unabadilisha madhabahu yake, ikuwe yako ya kisiasa, ikuwe yako ya kufanya mambo yako, ya kuuza biashara zako, ya kufanya vitu ambavyo si ya maandiko. Nataka nikuambie wapendwa, akija Yesu, akija Yesu, akija Yesu, akija Yesu, utakuwa wapi? Kuna watu watafurahi, maana Yesu anakuja, si siri, anakuja upesi, na anakuja kupatia kila mmoja, anakuja na ujira wake kupatia kila mtu kadri ya kazi ambayo anafanya. Mimi nafanya kazi ya kuhubiri, matendo yangu itanifuata. Wewe unafanya kazi ya uovu, matendo yako itakufuata. Tunaambiwa tusiwakanye, endeleeni. Waovu waendelee, wachafu waendelee, na watakatifu wasalie na utakatifu, wasalie na utakatifu. Hii Biblia niliokota, mama fulani alikuwa anatupa hii Biblia. Hii Biblia mama alikuwa anatupa. Nikaumwa sana, nikajiuliza, Yesu anapokuja si utakumbuka? Mungu atakupa muda ya kukumbuka. Nilitupa Biblia. Mama anatupa Biblia. Utakumbuka we mama, ulitupa Biblia. Yesu anakuja anakuambia, ulitupa neno langu, neno langu ilikuwa mzigo kwako. Ulitupa neno langu, neno langu ilikuwa takataka kwako. Ulitupa neno langu, neno langu ilikuwa chukizo kwako. Atakapokuja Yesu, hiyo picha, hiyo taswira utaiona. Vile unatupa Biblia utaiona. Wale watu ambao wanaiba vyombo vya kanisa. Nilikuwa na mchungaji rafiki yangu ananiambia kuna kijana walimleta kanisani akaiba vyombo vyote. Nataka nikuambie, atakapokuja Yesu utaona picha yako vile unapiga biashara vyombo vya ibada. Unajua vitu vya Mungu ni vitu ambavyo vimetiwa wakfu, haujui. Kitabu cha Walawi 10:10 inasema vitu vimetiwa wakfu, na wewe uko pale unaiba piano, unaiba gita, unaiba viti vya kanisa, unaiba vitu vya kanisa. Atakapokuja Yesu utajikumbuka. Kuna watu watatoka mbio sana, kuna watu watatamani dunia ifunguke iwameze, lakini dunia itakuwa nayo uwezo. Kuna watu watajaribu miti iwaangukie, maana matendo yao maovu itakuwa inasema. Atakapokuja Yesu, atakapokuja Yesu utakuwa wapi? Atakapokuja mwana kondoo wa Mungu utakuwa wapi? Kila mmoja tuende Ufunuo 3:10. Ufunuo 3 samani. Ufunuo 3:10. Nataka tu nikuambie, hiyo wakati wa Kristo we na mchungaji wako mtakuwa sawa. Wakati ya kiti cha enzi we na mchungaji wako mtakuwa sawa. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Kitabu cha Ezekieli 18:20 inasema kila mmoja baba atabeba mzigo wake. Hakuna mtu atakuwa kibaraka wa mwingine. Hakuna mtu atafaidika na kazi ya mwingine. Ile kazi yako, ile mema yako ndio itakuwa taji lako. Hakuna mtu juu baba yako ni askofu, Juu baba yako kona matawi, juu baba yako ni mchungaji mkuu, juu baba yako anatambulika, juu baba yako ako na sifa na ako na tajriba pana. Unafikiria hiyo ni license? Hapana. Kila mmoja, maandiko inasema kila mmoja, kupea kila mmoja kulingana na kazi yake. Kila mmoja atakapokuja Yesu. Ufunuo 3:10 Biblia inasema usiogope hata kidogo yale ambayo itakulazimu kuteseka. Sikiliza, Ibilisi samani 3:10, nilikuwa nasoma 2:10, 3:10 Biblia inasema kwa kuwa wewe umezingatia neno langu la kuwa na uvumilivu thabiti, mimi nitakutegemeza salama wakati ule wa dhiki inayoujia ulimwengu mzima, kwa jaribu watu wote wanaoishi duniani. Ufunuo 3:10, kwa kuwa wewe umezingatia neno langu la kuwa na uvumilivu thabiti, mimi nitakutegemeza salama wakati ule wa dhiki unaoujia ulimwengu mzima, kwa jaribu wote wanaoishi duniani. Kwa hivyo kila mmoja hapa duniani atakuwa na hiyo muda, lakini wewe ambao umezidi utakatifu, wewe ambao umezidi maisha takatifu, Biblia inasema maana umeamua kuishi maisha ya utakatifu, utapewa tuzo. Mungu atakuhifadhi wakati wa dhiki, maana Yesu akikuja itakuwa wakati wa dhiki, maana utakuwa na kumbukumbu ya maovu yako, utatamani dunia ifunguke kumeze. Itakuwa wakati wa dhiki dunia kote, wa Uchina, Urusi, Marekani, Uingereza, nchi za ugaibuni, ukuwe unaishi hata pale. Kuna watu wanaitwa Ozambe, wanaishi katika mbuga ya wanyama pale Tanzania. Hawavai manguo, hawakuli, wanakula nyama mbichi, nyama za mwitu. Hata wale itakuwa siku ya dhiki, utakuwa na siku ya dhiki utakapomuona, utakuwa ni siku ya dhiki dunia kote. Atakapokuja, umejifaidisha sana mali ya umma, umeiba sana. Biblia inasema itakuwa siku ya dhiki, maovu yako itakuwa siku ya dhiki kwa ajili ya matendo maovu ambayo unafanya. Itakuwa siku ya dhiki,
Nje kuna uchafu. Sisi tumekuja huku na
siku ya mateso, siku ya taabu, kwa ajili ya uovu ambao unafanya, kwa ajili ya uchafu ambao unafanya.
tunatengenezewa kitchen
Utatamani, utakumbuka. Ndio unachafua picha kwa TikTok, kwa Instagram, kwa Telegram, kwa YouTube, kwa Facebook na hizo mitandao zote za kijamii. Nataka nikukumbushe kwamba utakumbuka zile vitu una post. Itakuwa siku ya dhiki. Utakumbuka wazi zile vitu ambao unafanya. Utakumbuka wazi matendo yako yote. Utakumbuka yote
Remember the name.
yale ambayo umefanya faragani. Wapendwa, itakuwa siku ya dhiki wakati itakuja. Na hii dhiki si kwa wote. Hii dhiki ni ya waovu. Hii dhiki ni watu ambao wanauana, ni watu ambao ni wezi, ni watu ambao ushirikina, ni waabudu sanamu, ni watu ambao wanaenda kwa wachawi, ni watu ambao wako na mila ambao wanaleta kanisani, watu ambao wameleta dini potovu, dini ambazo zinapingana na maandiko, vitabu ambavyo haviko canonized.
You wait.
Maana waandishi wao ni waandishi wasioeleweka, wanaitwa pseudo, hawaeleweki. Unakuja na dini lako, unaambia watu hii ndio Sabato, na hii Sabato yako si la maandiko. Itakumbuka ile siku uliongeza maandiko. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 22:19, usiongeze ama kupunguza neno la Bwana. Utakumbuka.
Vile uliongeza na ukapunguza, utakumbuka atakapokuja Yesu. Kitabu cha Ufunuo 6, Ufunuo 6:12 na 13. Ufunuo 6:12 na 13. Biblia inatuambia jitazame, nataka ujiangalie. Angalia hii picha, ujiweke katika mabano, ujiangalie vizuri sana. Hii somo ni wewe wakati ule Yesu anapokuja. Ufunuo 6 tukianzia pale 12,
Ai, salimia mzungu. Mfanyie hivi.
Biblia inasema wakisema amina, sifa, utukufu. Samani 6:12. Kisha nikatazama, na wakati wa mwana kondoo alipovunja muhuri wa sita, kukawa na tetemeko kubwa la ardhi, likawa
Today it is sun, rain, when it is not like rain.
jeusi kama gunia la manyoya, mwezi wote ukawa mwekundu kama damu, nazo nyota za mbingu zikaanguka juu ya ardhi kama matunda ya mitini yasiyokomaa yakaanguka wakati mti wake unapotikiswa na upepo mkali.
Things are broken.
Sikia,
Rabo, kuja salimia mzungu.
anga likatoka kama vile karatasi inavyokunjwa, milio yote ya visima vyote vikaondolewa mahali.
Mwingine.
Kisha wafalme wa dunia na wakuu majeneda. Nataka ujitazame hapa, maana uko na wadhifa, maana we ni kiongozi, wanakuita mweshi. Jitazame hapa. Kisha wafalme wa dunia, wakuu, majemedari, matajiri, wenye nguvu, kila mtumwa na mtu huru, wakajificha mapangoni na kwenye miamba milimani. Kwa hivyo hiyo sifa yako, hiyo taji lako, hiyo taaluma yako mbele ya kiti cha enzi haitambuliki. Watatamani kujificha kwa mapengo, watajaribu kujificha milimani, watajaribu sana.
Msabibu. Yaani kuitie wenye wako.
16, wakaiambia hiyo mlima ya hiyo majabali, tuangukieni mkatufiche mbali na yeye aketie juu ya kiti cha enzi na mbali ghadhabu ya mwana kondoo, maana siku maalum ya ghadhabu ya hiyo imefika, awezaye kuikabili?
Mwalimu wa
Ama tajiri wakati huu wameiba sana, ama tajiri wanajivunia vile wameiba, vile wanajua kubadilisha pesa, kuosha pesa, money laundering, wamejivunia.
Salimia mzungu.
Itafika siku wataambia mlima niangukie, wataambia miamba niangukie, wataambia ardhi waangukie, maana itakuwa siku ya ghadhabu ya Bwana. Wale watu waovu, wale watu wa madaraka, wale watawala, wale watu ambao wako na wadhifa, itafika siku ndio tunakusifu, maana uko na prado ya wizi, maana umeiba mali ya umma, maana umeiba mali ya umma, maana umeiba pesa kanisa, ukafanya biashara, wewe uko na cheo.
Umesalimia mzungu. Vanessa.
Nataka nikuambie, hiyo
Analia mtoto. Mtoto nje.
siku nani atakaye kabili? Watakatifu, endelea kuwa mtakatifu. Mathayo 24, Yesu anasema yule ambaye ni mtakatifu aendelee, atakombolewa yule ambaye atastahimili hadi mwisho. Endelea, endelea kufanya kazi la Bwana, endelea kuhudumu, endelea kuwa mtu ambaye ni mwadilifu, endelea kuwa mtu ambaye ni mtakatifu.
But when it came, time, it was of the area.
Endelea, endelea, maana Yesu anakuja.
The first time.
Wewe hautaogopa. Akija Yesu, ninakuja kujua naenda kupewa kifunguu.
Here in the classes,
Nikiona Yesu nitakimbia mbio, najua kwamba naenda kupewa kifunguu. Napewa kifunguu. Maana Yesu akasema Yohane 14 mstari wa 2 na 3, akasema anaenda kutuandalia makao.
Kwa hivyo Wakristo, tukiona Yesu hataogopa, maana tunajua kwamba naenda kupewa ufunguo ya makazi yangu. Hata kama unaishi kwa mitaa mabanda na we ni Mkristo, kuna mansion, kuna nyumba kifahari inakungoja mbinguni. Hata kama umedharauliwa, hata kama una cheo, lakini we ni mcha Mungu, nataka nikuhakikishie siku ya leo kwamba Kristo amekuandalia nyumba yako. Yule mtu ambaye amemwogopa Kristo itakuwa kwema kwake, maana atafurahia kutokelezea kwa Yesu.
The other student wa
Oh Jehova Mungu aishie milele, natamani kukuona Baba, nataka nikujue.
Alikuwa student yeye peke yake, alafu
Oh Baba, nitaingia lango lako na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Itakuwa furaha kwako kumwona Kristo. Utajivunia kuona Kristo maana umetenda mema. Utajivunia kuona Kristo maana umeishi maisha ya utakatifu. Utafurahi, itafurahi kumuona Kristo wakati anakuja. Moyo wako itajaa na furaha, maana ile kazi yako, matendo yako ni mema, matendo yako ya utakatifu inanena kwa niaba yako. Watu ambao wameamua makanisa, watu ambao wameamua kuishi maisha ya utakatifu, kuhubiri neno la Bwana bila kuitilia chumvi ama kuiwekea fitina ama kuhubiri mahubiri potovu, utafurahia kuona Kristo. Tuangalie
kutoka mtu
kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili mstari ule wa 4.
lakini
Timotheo wa pili 4:7.
mwezi wa sita
Tunaitumia haswa kwa mambo ya matanga, kwa mambo ya mazishi, lakini hii ni neno ambalo linafaa likualike katika hali ya kutafakari.
kichwa kama watakutana
Timotheo wa pili 4:7, Biblia inasema, nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote na imani imenitunza.
washafanya.
8. Na sasa imebaki tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha uadilifu, tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wala si mimi tu, ila na wale wote wanaotazamia kwa upendo kutokea kwake. Paulo, ilikuwa ni wasia wake, ilikuwa maneno yake ya mwisho kwa kijana yake Timotheo. Anamwambia kwamba nimepigana vita vizuri, nimehifadhi imani, sijabadilika, sijabadilisha neno la Bwana, sijalaghai mtu, sijaishi maisha ya udanganyifu, sijaibia mtu, sijafanya usherati, nimetembea safari nzuri, nimepigana vita vizuri, bila udanganyifu, bila mambo ya ulaghai, nimetembea njia nzuri. Sasa yanayosalia ni kupewa tuzo ambaye Bwana atanipa, na si mimi tu, wale ambao wanatarajia, wanaongojea kwa upendo kutokea kwa Kristo. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo fanya uamuzi. Wakati Kristo anakuja, usitoroke kama wale ambao wanaambia mlima tuangukie, wale ambao wanaambia miamba tuangukie, wale wanakimbilia kwa mapengo, wale wanakimbilia kwa mashimo. Usikuwe mmoja wao. We kuwa yule ambaye anatarajia, unaongoja muda, si akuje tu. Kuna kaa nilikuwa mgonjwa sana, niligonjeka sana, nikawa hali mahututi, niko pale hospitali, nimetoka Nairobi West, napelekwa hospitali ingine.
Hata sijifahamu. Wengine walikuwa wameanza kulia, nimekufa, lakini mimi nilikuwa nimetulia.
Huyu amekuja kusalimia
Mpaka watu walikuwa wanauliza, ulikuwa na amani namna gani?
mzungu.
Maana nilikuwa najua nikifa leo najua naenda wapi. Hata leo najua nikifa leo najua naenda wapi. Nilikuwa na amani. Kazi ambayo nimefanya, huduma ambayo nimefanya, nilikuwa na amani. Na wewe je, utakuwa mmoja ambaye anataka kukimbia kwa shimo? Utakuwa mmoja wale ambao wanataka kuangukiwa na mawe?
Tu wamebeba.
Juu hutaki kumuona Kristo, unaogopa kumuona Kristo, unaogopa mwana kondoo, unaogopa mfalme wa wafalme, utatoroka. Amekimbia, amepigana vita vizuri. Pigana vita vizuri, mchungaji. Wacha hii ulaghai, wacha hii unabii ya uongo. Jana nimesikia mchungaji fulani anahadithia, anasema zile vile amekuwa akifanya huduma na hata atubu. Anasema mimi nitapata wapi pesa? Kwa hivyo anasema nilikuwa nalaghai watu. Kuna mtu namwambia aenda akachukue mkopo ya 50,000 analeta kwangu, na mimi najua ni uongo. Unaambia mtu leta pesa fulani, Mungu ameniambia. Alikuwa anasema kwa podcast moja, nikahuzunika sana. Yesu atakuja akupate unalaghai watu. Na Biblia inasema ghadhabu wachungaji itakuwa kali sana. Kitabu cha Yakobo 3:1, ghadhabu yako itakuwa kali, mtumishi wa Mungu. Wachana, tembea, pigana vita vizuri, kimbia vizuri bila udanganyifu. Afadhali tunafanya huduma bila ulaghai. Nimesomea theolojia, tunajua hizi mbinu za manipulation zinaweza kutumia, lakini nimekataa. Miaka nenda miaka rudi, hakuna hata sadaka nimepata, na kuna mbinu vitu ya kufanya. Nimekataa, nimekataa. Nalipa kodi hapa miaka yote, sifanyi na Safaricom ndio nipewe internet free. Nalipa ndio ubarikiwe. Kuna njia mkato, lakini nimekataa. Paulo anasema nimefanya bidii katika mashindano, nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote ya imani, nimeitunza. Hakuna siku nimepunguza imani. Na kuhubiria mahubiri, natumia Biblia. Kimbia mbio vizuri ndio upate tuzo. Hauwezi kupewa tuzo kama ni mdanganyifu. Hata ukipewa tuzo utachukuliwa. Tunajua wale ambao wanafanya doping, wale wanatumia dawa za misuli kuongeza nguvu, wakigundulika wanapewa faini, zile tuzo wananyang'anywa. Tunajua wengi, tuko na kina Asbel Kiprop, tuko na kina Marion Jones, na tuko na wengi wananyang'anywa. Kimbia hiyo mbio vizuri, kimbia hiyo mbio vizuri, wacha udanganyifu. Kuna ile msukumo ya kufanya vile wale. Paulo akaambia Tito, lakini wewe ni wachafu ndio, lakini wewe wanafanya, lakini wewe. Kwa hivyo wapendwa, ningefanya tufanye bidii, tufanye bidii. Nataka tufanye bidii ili anapokuja, Biblia inasema tutamtazamia kwa upendo kutoka kwake. Yaani unatamani tu nimuone Kristo. Nataka siku ya leo, umekuwa muovu, usiendelee na uovu. Umekuwa mtu amejichanganya, usiendelee nayo.
Next time nitawachia.
Vuka hii pande ingine, upande utakatifu.
Ngoja.
Vuka hii pande ingine, Mungu akuokoe.
Ikikuja mtapata
Hiyo tunaingoja.
Vuka hii pande ingine, hii maisha itakusaidia.
ile tu sina nini. Nyumba yangu ni kidogo ya hizi kuku.
Hakuna haja ukuwe mtawala wakati huu, na wakati wa kiyama unatamani miamba ikuangukie.
Kwa hivyo huyu ako tu kwa
Hauwezi, itakufaidi nini ukuwe bwana hapa na duniani kama yule tajiri wakati wa Lazaro, na unaenda unasaga meno, itakufaidi nini? Si bora uishi maisha ya utakatifu, utazamie kukuja kwa Kristo kwa utabasamu.
Kuja ufunge.
Atakapokuja Kristo ukubalike, urithi na yeye, utawale na yeye, na uwe moja ya wale ambao wanashukuru. Maisha yetu haiko ubatili, mahubiri yetu si ubatili. Biblia inasema kila kazi ambayo unafanya kwa huduma si upumbavu. Endelea, fanya bidii. Paulo akafanya bidii, akapigana vita vizuri, akamaliza vita safari na akahifadhi imani. Siku ya leo nataka nialike mtu, nataka Kristo akikuja usiogope. Jui mbona Bwana amenipa hii neno, lakini amenipa kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mtu Mungu amkomboe. Sema maneno haya nyuma yangu na utaanza safari mpya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mtenda dhambi, nimechoka na maovu, natubu dhambi zangu siku ya leo.
Pita pita nini Patrick afunge.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ingia ndani yangu, unibadilishe niwe kiumbe kipya. Asante Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Kama umerudia maombi hayo, wasiliana nami nikuelekeze vile utaendelea kuwa mtakatifu, vile utaendelea kutenda mema, ili wakati Kristo anakuja tumpokee kwa furaha. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka tutembee na wewe. Sitapatiana namba ya M-Pesa, maana kuna watu wanakwazwa sana, na hata hakuna siku nimewahi kupata hata shilingi. Zaidi ya video inakaribia 600, sijapata hata shilingi. Ile M-Pesa unaona hapo chini kwa bio, haijakupata hata shilingi. Lakini kuna watu wanakwazwa juu ya nimeweka M-Pesa. Unaumwa ya nini? Na hata hakuna hata shilingi pale. Mungu ni shahidi yangu. Na kadiria hii huduma kwa jasho langu ili ubarikiwe, lakini unaumwa. Hey, mbona naweka M-Pesa? Mbona naweka M-Pesa? Si Ezekiel anaweka baka za ugaibuni, mbona uumwi? Si wachungaji wote wanaweka pale, mbona uumwi? Mimi ndo unaumwa. Haya, ile chuki uko nayo ndani yangu utailipia. Kristo wakati anakuja utanikumbuka. Kuna jamaa alikuwa anakuhubiria, badala upokee neno kwa furaha. Biblia inasema pokea neno kwa furaha. Pokea neno kwa furaha. Si lazima unichukie, na hata ukinichukia unasaidia na nini? Mimi napendwa na Kristo, hiyo ndio inajalisha. Kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wa pili sura 15 inatuambia namna gani tutafute approval kwa Mungu. Kwa hivyo mimi nang'ang'ana sana nipate kibali kwa Mungu, si kwako. Maana ningekuwa nataka kibali kutoka kwako, ningekuwa nimeacha huduma. Kwa hivyo endelea kunichukia, endelea sana, endelea sana, siwe wa kwanza. Kazi ya Mungu tutaendelea, maana si nguvu yetu, ni Mungu anatufanya tunalipa kodi, anatulisha bila pesa yako, na tunahubiri Kristo. Nimeingia TikTok juzi karibu, na pale kuna chuki nyingi sana. Kwa nini unaumwa? Kwa nini? Na pale TikTok kuna uchafu mingi, na pale haukwazwi. Unakwazwa na mtu ambaye anahubiri tu. Rekebika, tenda mema, ama endelea. Biblia inasema endelea, endelea. Hii yote inajiaccumulate, inajirundika tu, Ile chuki uko nayo itajirundika tu, madharau. Atakuja Kristo akuambie ulikuwa unapiga mwenye ananihubiri. Maana mimi nafanya ile kazi alifanya. Mimi si pastor, sina kanisa na sina nia ya kufungua kanisa. Nafanya ile kazi alitutuma. Nendeni muhubiri habari njema. Mungu akubariki, akutendee mema hadi wakati mwingine. Barikiwa.